Naitwa Salume Simoni, nakaa Kigwa ya Ukondamoyo. Nimeokoka.
Umeokoka. Sawa, hebu tuongelee semina hii kwanza, ni mara ya ngapi kuhudhuria tangu ilipoanza?
Mara ya pili.
Kwa maana ya kwamba tangu imeanza ulikuwepo?
Amna. Nilianza jana, nilikuja jana.
Ulikuwa jana? Ah, sawa.
Yeah.
Na mwaka jana mtumishi alikuwepo hapa. Mwaka jana ulihudhuria?
Nilikuja nikamkuta huyu huyu.
Ulimkuta? Neno la Mungu kwanza unaonaje, yani mafundisho yake anavyohubiri?
Yaani nimefurahia sana. Hata mwaka jana nisema hivi nitaenda tu tena, nitatafuta tena nauli, yaani nipige chini juu ili niende nikahudumiwe huko. Kwa kweli ni watoto wangu wanasoma shule ya msingi, wengine wanasoma sekondari. Akasema mama nitafutie na mimi nauli. Nikasema nitajitesa tu. Kwa kweli nikaanza kuvuna mpunga siku ya Jumatano, nikauza, nilipouza nikapata nauli ya watoto wangu wawili na mimi watatu. Kwa
Kutoka huko Bukondamoyo kuja huku ni gharama kama shilingi ngapi?
kila mtu 3,000 kuenda na kurudi 6,000.
3,000. Ah. Kwa hiyo
Sasa tukawa watatu 18.
hapa Tabora hapo unakaa wapi? Unakaa kambini au unakaa kwa ndugu?
Nyumbani kwangu.
Hapa yani hapa kwenye kanisani hapa umekuja hapa. Unalala wapi?
Hapa kambini tu hapa.
Unalala kambini. Ah, kwa hiyo neno limekubariki sana.
Linanibariki sana.
Ah, okay. Sawa, hebu tuongelee sasa tatizo ambalo ulilokuwa nalo lilikuanzaje na lilikuwa linakusumbuaje yani?
Yaani ilikuwa linanisumbua sana, tumbo lilikuwa linauma. Likiuma sana, likiuma, likiuma sana. Yaani ikianza kuuma kabisa na najisikia kichefuchefu. Nikijisikia kichefuchefu kwenda kutabika hamna. Hata na humu nimesumbuka sana kichefuchefu, nakimbia huko hamna kutabika. Nikienda huko ninapumzika, linapona. Nikirudi huko tena linaanza kuuma. Nikasema Mungu, hii ni mara ya tatu siendi huko. Kama kutabika nitapikie humu humu, washemasi wapo. Kwa kweli nikasimama tu mpaka neno likaisha, kaanza kuabudu. Ndio sasa nikaanza kusikia kama linatembea. Huko yanauma kweli, yanauma. Mpaka nguvu humu zikaisha. Nikapiga magoti hapo chini. Wakaja washemasi labda wakasema hivi labda ni mapepo. Lakini nimepiga tu magoti hapo, nikaona nguvu zimeisha. Nikaendelea kuomba Mungu. Kwa kweli mpaka nilipofika huko kwenye madhabahu, niendelea kuomba tu Mungu. Wengine wakaanza kunishika hivi labda ni mapepo. Tumbo tu lilikuwa linasumbua. Nikasema Yesu nisaidie. Kwa kweli nilipomaliza tu hapo, nikaona nguvu za Mungu zimetembea tumboni na tumbo likapona kabisa likanyamaza.
Hiyo shida imekutokea kwa ina muda gani au ilianzaje? Yaani ilianzaje? Ina muda gani?
Lina muda mrefu, miaka 7.
Miaka 7. Ndio
Nilipoanzia tu kuzaa watoto wa mapacha. Nikazaa watoto wa mapacha nikaanguka, wakanipeleka hospitali, nikawa hoi kabisa. Nikaongezewa maji, nikarudi nyumbani, tumbo linaendelea tu kuuma. Nikaanza kupona hapo polepole hivyo hivyo tu. Nilipoachia tena watoto nikazaa tena mapacha ya pili, tumbo likaendelea sasa kuuma. Mpaka nikaletwa hapa nani Rwanzari, nikalazwa, nikaongezewa maji, wakasema ugonjwa wako sasa hauonekani. Na hapo ipo kanisani, ipo kanisa, wakasema niendelee tu kuniombea sasa, kama ugonjwa haupatikani nifanyaje? Lakini wanasema hivi sasa umemaliza siku 3 utatoa 80. Nikatoa kweli hiyo 80, lakini hata dawa nimepewa, lakini kupona hamna. Nikaendelea tu 80 hiyo.
ukatoa 80,000.
Nikaendelea tu kuomba Mungu na hayo mavidonge nikamaliza. Nilipomaliza tena mavidonge mwezi wa 9, baba wakanipigia simu yuko hoi Mwanza, nikaenda huko tumbo tu linauma. Nikaenda huko tena hospitali nikatibiwa. Nikasema ugonjwa nienda tu ya Sengerema.
Mwanzo ulienda hospitali gani? Sengerema.
Hapo misheni. Wakasema ugonjwa haupatikani, tukupe tu dawa ya nani, tumeona ugonjwa nani wa typhoid ndio unasumbuliwa. Wakanikataza kila nani maharage, nani dagaa, wakanikataza hizo
Walikukataza kula dagaa na maharage.
kula dagaa na maharage. Nikasema hamna shida. Kwa kweli mpaka sasa hivi hata dagaa hata maharage silagi. Nikatoka huko tena mwezi wa
Na haukuombewa kwa mhubiri yoyote na nini au mwaka jana pengine alipokuja mtumishi huyo wa mwaka jana uliombewa au
hapa tulienda tu kwenye nani, kwenye uwanja pale, wakasimama tu hapo kuombewa tu wagonjwa.
mwaka jana naongelea yani huduma ya huyu mtumishi huyo, huyu mchungaji 6 huyo aliyekuja ambaye yuko hapa sasa hivi.
Nilienda mwaka jana.
Mwaka jana alipokuja alikuombea kwa hiyo shida au hakukuombea?
Amna, sijataja, sijataja kabisa.
Na ilivyokuja mwaka huu ndo ukaona kwamba uje I see.
Yes.
Na sasa wakati pale unaombewa, wakati pale mbele ulikuwa unajisikiaje? Yani mwili wako ulikuwa katika mazingira gani?
Nilianza tu hata jana mkono. Jana tu nikaona nguvu.
Jana.
Jana mchana.
I see.
Na leo tena nimeona mkono.
Kwa sasa hivi mwili wako unajisikiaje? Yani ile hali ya tumbo kuna nini?
Limenyamaza kabisa.
Karibu mama yangu, unaitwa nani?
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Salome Simoni. Nimetokea Mwanza, nikuja 2023.
Okay.
2013.
Sawa, ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo, lakini tumbo linianza, nilizaa watoto 6 mmoja mmoja.
Tangia lini?
Nikaanza tena kuzaa mapacha mara mbili.
Wakawa 10.
Nikaanzia 11.
11.
Nikaanzia hapo, nianza tumbo, nikiwa nikienda tu hospitali, nilikuwa bado sijaokoka. Nikienda hospitali wananiambia typhoid, walisema hivi hata kuzaa umezaa sana, inabidi sasa uchomwe sindano. Nikasema mimi kuchomwa sindano siwezi, hata mzazi wangu alikataa. Bibi yangu mzaa mama akasema hivi usifunge kwa usifunge.
Uijaze nchi mama.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nikaendelea kuomba Mungu. Akaja kaka yangu akaniambia niokoke. Kweli nimeokoka. Watoto wangu walikuwa bado wana maushanga sana, bado walisema hivi nipeleke watoto wangu wakakimbia Ukango. Nikasema mimi sina hela. Alipokuja kaka yangu akasema sasa kama umependa kuokoka kuchoma yote haya. Kweli nikaokoka nikayachoma yote. Nilipoyachoma yote hayo nikaanza tumbo kuumwa mpaka sasa hivi. Ilikuwa mwaka jana nilienda hapo nikalazwa pale hospitali ya hapo nani hapo Hamna Rwanzani.
Kitete.
Wakasema hivi typhoid, alafu na ugonjwa wako haujulikani. Nikasema hapo ipo na kanisa. Nikasema endeleeni kuniombea, kama haupatikani huo ugonjwa nitapona kwa jina la Yesu. Kweli siku ya leo nimelala sijalala, tumbo lilikuwa linachoma acha. Nikasema Mungu nisaidie, sitaweza kukuacha, Mungu nisaidie mpaka kufa kwangu.
Yeah.
Lakini kwa siku ya leo nimeamka asubuhi nikaoga. Nilikuwa nasikiliza tu neno nakimbia, naenda tu nakimbia, tumbo lilikuwa linauma.
Unakimbia kwenda wapi?
Naenda bafuni.
Okay.
Nilitoka huko nikasema Mungu, sasa hivi siendi huko, nasimama hata hapa tu. Yaani kama kupona nitapona, kama kufa nifie hapa hapa mbele zako.
Wow.
Kwa kweli siku ya leo nimeona mkono wa Bwana, tumbo haliumi tena.
Umepona kabisa. Jamani, makofi kwa Yesu. Amen. Na wewe mama pia unanisikia mama? Halo. Hi. Baada ya ibada umuone huyu jamaa achukue ushuhuda wako, sawa? Karibu mama.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple Liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.